Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minun, nafurahi sana leo kuweza kuswali na nyinyi kwa sababu naona salatu alfajr msikiti umejaa. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala awazidishie khairi hii. Watukufu waumini, leo insha Allah nitawaeleza adabu Muislamu atakana we nao pindi anapoomba dua. Allah amejalia kwamba dini yetu ni dini ya nidhamu, na kila kitu kuna njia ya kufanya. Kadhalika unapoomba dua kuna mambo ya msingi lazima uyafanye. Allah hupokea dua za waja wake, lakini kabla hujamwomba dua au wakati unapomwomba Allah dua, lazima uzingatie baadhi ya mambo. Hasa ni yapi ambayo watakana kuyatekeleza wakati unapoomba dua. Hizi adabu za dua nitawapatia takriban adabu 10 lazima uwe nazo, na wakati ukiniruhusu nitaongeza zaidi ya 10. Mwajua ya kwamba dua ni maombi unampelekea Mwenyezi Mungu, na unapomwomba Mwenyezi Mungu watarajia kwamba ataipokea na kuyakubali. Na dua imma ni moja katika mawili, imma kuna khairi wataka Mwenyezi Mungu akupe, na yeye ndo mwenye kumiliki khairi yote. Wal khairu kulluhu biyadayhi subhanahu. Khairi yote unayotafuta, mazuri na mema unayotafuta, iko ndani ya mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, khairi ya dini na dunia na akhira. Au kuna shida wataka Mwenyezi Mungu akuondoshee, kuna uzito uko nao wataka Mwenyezi Mungu akuondoshee. Kwa hivyo dua, ulama wamesema ni mambo mawili, imma tatlubu shay min Allah au turidu an Allah yarfa'aha anka min albala. Imma ni khairi wataka akupe, ama kuna shari wataka akuondoshee. Mathalan, khairi ambayo wataka akupe, wewe ni kijana barobaro wataka kuoa, ukamwomba Allah nisahalishie nipate ndoa ya khairi, na khairi yote iko katika mkono wake. Au kuna uzito wataka Mwenyezi Mungu akuondoshee. Mathalan, wewe ni mgonjwa una maradhi, wasema ewe Mola niondoshee maradhi haya. Na wewe kumwomba Mwenyezi Mungu, matarajio yako ni kwamba Allah ataipokea hiyo dua. Na ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuyapokea dua yako, kuna adabu fulani lazima uwe nazo, kuna mambo fulani ya kuyafanya ili dua yako ipokelewe. Ndipo ulama wakaziita haya mambo ambayo nitakayoeleza adabu dua, adabu za kuomba dua, kwa sababu wewe kila siku wamhitaji Allah. Kila siku kuna kitu wataka Mwenyezi Mungu akupe, kila siku kuna shida wataka Mwenyezi Mungu akuondoshe. Adabu ya kwanza ambayo tumejua kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu kuwa na tahara na mtu kuwa na udhu kabla hujaomba dua. Si lazima, lakini Rasul alikuwa akifanya hivyo kabla hajaomba dua. Na sisi ni wafuasi wa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na dalili ya kwamba mtu akitaka kuomba dua ni vizuri awe katika hali ya tahara, atawadhe, ni kisa cha sahabi mmoja ajulikana kama Abu Amir. Abu Amir kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimtuma aende akahudhuria katika vita, na Abu Amir radhiallahu anhu akapigwa mshale na ikawa sasa mauti imemfikia na yuko katika mapambano. Sahabi mmoja akamuona, akamwambia Rasul sallallahu alayhi wasallam, Nifikishie salamu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia, akhi aqri an-nabiy alayhi salatu wassalam assalam, naomba unifikishie salamu zangu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini yasema hivyo? Kwa sababu hali imekuwa nzito na damu inamwaika, na yuwajua mimi hapa sitatoka nikiwa hai, hapa nikitoka ni maiti yangu, mwili unabebwa. Hasa yule sahabi mwenzake alipokuja kumhudumia akaambia, wacha mimi najua naenda na kuna kazi nataka nikupe. Kazi ya kwanza, nenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpe salamu zangu, mwambie Aba Amir akupa salamu, mwambie namwambia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha akamwambia waqul lahu istaghfir li, namwambie mimi nimekufa, naenda mbele ya haki, aniombee msamaha kwa Allah, Allah nisamehe madhambi yangu. Na hii ndo umnia, na hii ndo wish, na hii ndo matamanio ya kila mtu anapoenda mbele ya haki, kwa sababu mauti inapokufikia na sakaratul mauti imeingia na watoka duniani, watamani Allah kusamehe. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa Allah hata kusamehe na utaenda hivyo hivyo na madhambi na Mwenyezi Mungu hajakusamehe, wallahi uko katika hasara. Utateseka katika sakaratul maut, utapata kichapo ndani ya kaburi, utapata tabu siku ya Kiyama, na baada hayo yote utaingizwa ndani ya moto wa Jahannam. Faqul lahu istaghfir li, mwambie niombee msamaha kwa Allah. Huyu sahabi akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu Abu Amir famakatha au famakutha yasiran thumma mat, baada muda mchache Abu Amir akafa. Huyu sahabi akasema faraja'tu, nikarudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadakhaltu ala nabii sallallahu alayhi wasallam fi baitihi ala sarir almurmad wa alayhi firash, nikaingia kwa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuna kitanda na juu yake kuna godoro, firash. Waqad athara rimal as-sariri bidhahrihi wa jambayhi, na tukaona athari ya hiyo kitanda, kwa sababu kitanda za zamani zilikuwa ni za kamba. Zamani Mombasa, sijui kama Isiolo hali yenu ni hivyo, ukienda coast zamani kuna kitanda special ya kuoshea maiti, mnajua hiyo imewekwa kamba, alafu kuna beseni inawekwa chini, sijui kama mnayo hapa msikitini, ziko sio? Hizo ndo ilikuwa kitanda zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akilalia. Sasa sahabi asema Rasul amelala katika hiyo kitanda na naona alama za hizo kamba ziko athari yake katika ubavuni mwake. Kisha akasema Rasul sallallahu, kisha akasema sahabi, fa akhbartuhu bi khabarina wa khabari Abi Amir, nikamweleza juu ya hali yetu na namna vita ilivyoisha. Kisha nikamweleza hali ya Aba Amir, nikamwambia ya Rasulullah, Aba Amir yakwambia pokea salamu zake, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ya Rasulullah. Ar-Rasul akapokea, wa alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha akamwambia qul lahu istaghfir li, amekwambia niombee msamaha kwa Allah, niombee msamaha kwa Allah, mimi nimekufa nimeenda mbele ya haki. Ar-Rasul alipoambiwa hivyo, fadaa bima'in fatawadda, akaambia masahaba, hebu nileteeni maji. Fatawadda, akawa ni mwenye kutawadha. Aliposhika udhu, thumma rafa'a yadayhi, kisha akanyanyua mikono yake, faqal Allahumma ighfir liubaidi abi Amir Allahumma ij'alhu yawma al-qiyamah fawqa kathirin min khalqika min an-nas Allahumma ighfir li Abdullah ibn Qais dhanbahu wa adkhilhu al-yawma al-qiyamati mudkhalan karima. Akasema, ya Allah, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu, msamehe Aba Amir madhambi yake. Ewe Mola wangu, ikifika siku ya Kiyama na kuomba ya Allah umpatie daraja ya juu ya watu wengi. Ewe Mola wangu, msamehe madhambi yake, na ikifika siku ya Kiyama naomba ya Allah umpokee vizuri na ingizwe katika hali ya furaha. Ya Allah, ya laha min ni'ma. Ulama wakasema kwa ushahidi wa hii hadithi, ikiwa wataka kuzungumza na Allah na kuna maombi wataka kumwomba, ni vizuri utawadhe uwe katika hali ya tahara. Adabu ya ngapi hiyo?
Ya kwanza, uwe katika hali ya tahara na una udhu. Adabu ya pili, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akiswali swala za usiku, kabla hajafanya lolote, akienda kutawadha, kabla hajaanza kuswali qiyamul layl na kuomba dua, alikuwa na sifa ya kupiga mswaki. Alikuwa na sifa ya kupiga mswaki. Ulama wakasema unapotaka kuzungumza na Allah ni vizuri upige mswaki na usafishe mdomo wako na meno yako. Akasema sallallahu alayhi wasallam, kwa nini huwa yupiga mswaki? Akatoa sababu mbili. Qala sallallahu alayhi wasallam, asiwaku matharatun lilfam wa mardatun lirrabb. Kupiga mswaki na kusafisha mdomo wako ni mathara, ni wewe kusafisha mdomo wako, matharatun lilfam, yasafisha mdomo wako, wa mardhatun lirrabb, na yamridhisha Mwenyezi Mungu ukiwa umesimama mbele yake mdomo wako haitoi harufu mbaya. Ndipo ulama wakasema katika adabu za kuomba dua, hakikisha umepiga mswaki na mdomo wako haitoi harufu mbaya. Adabu ya ngapi hiyo? Ya pili. Adabu ya tatu, ulama wanasema raf'ul yadain, mtu kunyanyua mkono wake anapoomba dua. Unapotaka kitu kwa Allah, wafushikisha mikono yako kwa pamoja na kunyanyua kwa unyenyekevu hivi. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam saa zingine alikuwa akinyanyua mkono mpaka weupe chini ya makwapa inaonekana, bimaana alikuwa yubaligh, akifanya hivi. Mnaona? Mwaona akifanya hivi hata yura bayadha ibtai, mpaka watu wanaona chini ya makwapa yake sallallahu alaihi wasallam. Na makwapa haionekani mpaka unyanyue mkono sana, mpaka unyanyue mkono sana ndo makwapa huonekana. Na hii ndo ilikuwa hali siku ya mapambano ya vita vya Badr. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aona jeshi ya makafiri na jeshi lake, akiangalia hali tofauti, huku wanangamia wana farasi, huku farasi ni mbili peke yake, huku wana zaidi ya watu 1000, hapa watu 300. Wale wako na ngamia, hapa hali ni tabu. Wale wamejiandaa kuja na silaha, hawa hawana silaha nzuri. Na ni mara ya kwanza vita vya Badri vakuwa ni yenye kutokea. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu atueleza hali ya Rasul sallallahu alayhi wasallam siku ya vita vya Badr. Asema, lamma kana yawm Badr nadhara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila al-mushrikina wa hum 1000 wa ashabuhu 319 rajulan. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam siku ya Badr, mapambano, akiangalia mushrikini idadi yao ni 1000 na sisi na idadi yetu ni watu 319. Fastaqbala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-qibla, ar-rasul akaelekea al-qibla, kama vile hadithi ya kwanza, sio? Ar-rasul akaelekea al-qibla, thumma madda yadayhi faja'ala yahtifu bi rabbih, akawa ni mwenye kunyanyua mikono akimwomba Allah. Ulama wakasema katika adabu ya kuomba dua, nyanyua mikono yako kwa Allah. Bali katika hadithi nyingine ya Rasul sallallahu alaihi wasallam akatueleza umuhimu wa mtu kunyanyua mkono. Hadithi ya Abi Daud ambayo iliyopokewa na hadithi ya Salman radhiyallahu anhu ambayo imepokelewa na Abi Daud fi sunani, qala sallallahu alayhi wasallam, inna rabbakum tabaraka wa ta'ala hayyun karim yastahyi min 'abdihi idha rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifra. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, inna rabbakum, kwa hakika Mola wenu mlezi wenu tabaraka wa taala, hayyun ni mwenye kuona haya, karimu ni mwingi na ni mwingi na ni mkarimu. Na katika ukarimu wake na kuonea haya waja wake, yastahi, Allah yuona haya, min abdihi, aona haya mpindi mja wake, idha rafaa yadaihi, anaponyanyua mikono yake, ilaihi, akimwelekezea yeye, an yaruddahuma sifra, kwamba mikono yake miwili irudi chini bila kupewa kitu. Ya subhanallah, hebu angalia Allah alivyokuwa mkarimu na yuaona haya kwamba umemnyanyulia mkono, kisha mkono wako urudi chini, mikono yako miwili irudi chini na hujapewa kitu. Lazima atakupa kitu, lazima atakupa kitu. Na hii kupewa kitu ni aina tatu. Mangapi? Dua yako ukinyanyua mkono, Allah yaona haya kukurudisha.
Irudi chini, hujapewa kitu, haikui. That's not how Allah is. Allah ni Al-Karim na ni hayy, yaona haya kwamba umemkujia kisha urudi hujapewa kitu. Lazima atakupa, na atakupa moja katika matatu, moja katika haya matatu. Jambo la kwanza, ima akupe ulichotaka, nurun ala nur. Jambo la pili, ima asikupe lakini akuondoshee shida ambayo ilikuwa inakuja kwako. Mathalan, umekuja hapa msikitini ukaswali, uko na udhu, ukaelekea kibla, ukanyanyua mkono, ukawa sasa kuna mahali kijana mathalan ameapply katika county kazi, akaambiwa kuna nafasi, akaja msikitini akaelekea akaomba dua. Hiyo kazi aliomba ima apewe, sio? Akawa ni mwenye kupewa. Sasa alhamdulillah, nurun ala nur. Au asipewe, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alete badala yake, Mwenyezi Mungu amwepushe na shari ambayo ilikuwa inampata. Mathalan, huyu hakupewa hiyo kazi aliyoomba katika kaunti ya Isiolo, lakini ilikuwa akitoka hapa agongwe na gari avunjike miguu. Allah atambadilishia, muondoshe hiyo shari. Ndipo Imam Ibn Qayyim rahimahullah asema, wallahi lau hii sitari iliyowekwa ya ghaib tungeona ni shari ngapi Allah yuatuepusha nayo kwa sababu ya dua zetu, roho zetu zingeyayuka kwa mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mambo mingi Mwenyezi Mungu yatuepusha nayo hatuoni. Kwa nini Allah atuepusha na hizo shari? Kwa sababu kuna dua uliomba Allah hakukupatia, akaonelea akupatie badala ya kukuondesha shari ambayo ilikuwa ikupate. Na we hujui shari ngapi ilikuwa ikupate. Njama umewekewa na maadui, njama umewekewa na watu wa shari, njama umewekewa na shetani, lakini Allah yakuwa ni mwenye kukuwekea stara, hiyo shida haikupati. Hili ni jambo la pili katika dua. Au ya tatu, jambo la tatu, Mwenyezi Mungu akuwekee siku ya Kiyama. Siku umesimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waambia hizi ndo thawabu zako, hizi ndo, haya ndo madhambi, inawekwa juu ya mizani siku ya Kiyama, kwa sababu mizani ina upande mbili. Baada hiyo mizani ndo mwisho, yajulikana wewe waingia janna ama nar. Wanadha'u almawazina alqista liyawmi alqiyamati fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wakafa bina hasibin. Allah sema itawekwa mizani siku ya Kiyama, vipimo. Upande mmoja itawekwa mema uliofanya, upande mwingine maovu uliofanya. Ikiwa mema yako mazuri itakuwa ni nzito, wewe umeingia janna. Fa amma man thaqulat mawazinu fahuwa fi 'ishati radhiya, Allahumma ij'alna minhum. Wa amma man khaffat mawazinu, hii mizani yako ya mema ikiwa hafifu na madhambi yako yawe nzito, fa ummuhu hawiya, hapo yapelekwa motoni. Wama adraka ma hiya narun hamia, na'udhu billahi min dhalik. Hasa siku ya Kiyama mizani ikiwekwa, haya, hizi ndo thawabu zako, hizi ndo dhambi ulizozifanya, kisha baadaye waletewa thawabu. Mja ulize, ya Allah, hizi thawabu zimetoka wapi? Allah mwambia, kuna siku fulani uliniomba dua, sikukupatia duniani ulichotaka, wala sikukuondoshea shari, lakini nilikuwekea siku hii nikulipe. Yule mja yafurahi, bali asema, kwa nini dua zangu zilikubalika? Laiti yote ningepewa hapa. Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo Allah, ikiwa Allah yaona haya, unaponyanyua mkono na yaona haya akurudishe mikono yako miwili yarudi chini bila wewe kupewa kitu, lazima Allah atakupa kitu, lakini sharti unyanyue nini? Mkono. Katika adabu ambayo ni vizuri lazima tuzingatie ni kwamba kabla hujamuomba Allah, anza kumsifu kwa sifa njema. Na hii ndo sifa ya waja wa Allah wazuri, wanaanza kumsifu Allah kabla hawajaomba. Hawaji moja kwa moja nataka hii, wanaanza kumtaja Allah kwa sifa zake njema. Suratul Fatiha ni dua, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Lakini kabla hapo wanamsifu Allah akisema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema ni zako ya Allah, Mola wa walimwengu. Arrahman Arrahim, mwingi wa rahma, uliokuwa na huruma na viumbe vako wote. Arrahim, uliokuwa na huruma na waja wako waumini siku ya Kiyama. Malik, wewe ndo mfalme wa wafalme, bali wamiliki siku ya Yaumiddin, siku ya malipo. Iyyaka na'budu, ni wewe peke yako tukuabudu.
Wa iyyaka nasta'in, na ni wewe peke yako Allah na kuomba msaada, si muombi mwingine. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia ya watu walionyoka. Hasa ulama wanasema katika adabu nzuri atakana mmoja wetu awe nayo ni mtu kumsifu Allah, na hii ndo hali ya mitume. Hata ukiangalia katika Qur'an, Nabillahi Ibrahim alayhi salam kabla hajamuomba Allah ameanza kumsifu, akasema alladhi khalaqani fahuwa yahdini, ni yeye Allah aliyeniumba na ni yeye ambaye anayeniongoza. Walladhi huwa yut'imuni wa yasqin, na ni yeye Allah anayenilisha na kuninywesha. Wa idha maridtu fahuwa yashfin, na ni yeye ndo mwenye kunipatia tiba na dawa na kuniponyesha ninapokuwa mgonjwa. Hii ndo hali ya mitume. Walladhi yumituni thumma yuhyin, na ni yeye ambaye anayenifisha na ni yeye ambaye anayenipatia uhai. Walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din, na ni yeye natarajia kwa Allah, nina tamaa na rahma zake kwamba atanisamehe siku ya Kiyama. Baada kusema haya yote, akaanza kuomba, kuleta request yake, rabbi habli hukman walhiqni bisalihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin waj'alni min warathati jannatin na'im waghfir li abi. Akaanza kuomba baada ya kumsifu Allah, ya Allah ni wewe ndo mwenye kutulisha, ya Allah ni wewe ndo mwenye kuninywesha, ya Allah ni wewe ndo mwenye kunipa uhai, ya Allah ninapokuwa mgonjwa hakuna mwingine hunipatia tiba na dawa, ni wewe ndo unaniponesha. Baada ya kumsifu Allah, hapo hapo I put his request forth, ya Rabbi nipatie watoto, nikutanishe na waja wema, ya Rabbi nijalie watu wanitaje kwa khairi, ya Rabbi nakuomba kadha, ya Rabbi nakuomba kadha. Na katika aya hii dua zake zote zilikubaliwa isipokuwa moja ya kwamba babake asamehewe. Kwa nini? Babake alikufa katika ushirikina, na mtu anayekufa katika ukafiri na ushirikina haombewi dua. Sijui kama tutafahamiana. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam siku moja alimwona sahabi mmoja akiomba. Aliingia msikitini, qala sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan yad'u fi salati wa lam yumajjid Allah ta'ala au lam yumajjid Allah au lam yuhmid Allah wa lam yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu amekuja alimsikia msikitini akiomba, ya Rabbi nataka hii, nataka hii, nataka hii, nataka hii, nataka hii. Hakuanza kumsifu Allah wala hakumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hali kama hiyo, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema ajjala hadha, huyu ameomba haraka haraka huyu. Ilikuwa usawa afanye vipi? Ar-Rasul thumma da'ahu faqala, Ar-Rasul akamwambia njoo, njoo nikufundishe namna ya kumwomba Allah, njoo nikufundishe. Fada'ahu, akamwambia ta'al, kala, njoo. Faqala lahu, akamwambia idha salla ahadukum, mmoja wenu anapoomba, anapoleta dua zake, falyabda bitamjidi rabbih azza wa jalla wa thanai alayhi, aanze mmoja wenu kwa kumsifu Allah na kumtaja kwa sifa njema. Ulama wakasema mmoja wenu anapotaka kuzungumza na Allah aanze kumsifu Mwenyezi Mungu. Ni katika adabu za dua. Miongoni mwa adabu za dua ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua yako. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hii hadith asema ajjala hadha, huwa amefanya haraka. Thumma da'ahu, akamwita, faqala lahu, akamwambia njoo nikufundishe. Akamwambia idha salla ahadukum, mmoja wenu anapokuwa ni mwenye kuomba, sala bimaana huna dua, mmoja wenu anapokuwa ni mwenye kuomba, falyabda bitamjidi rabbihi azza wa jalla wa thanai alayhi thumma yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Sallu alayhi. Allahumma salli wa sallim. Hasa unapoomba dua mswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, kisha omba unachotaka. Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo miongoni mwa adabu kando na kumhimidi Allah na kumtaja na kwa sifa zake njema ni kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Adabu ya ngapi hiyo? Ya tano. Imamu unaona anawatetea, mimi nilikuwa nangoja wengine waseme. Adabu ya kwanza tumesema tahara katika hali ya adabu ya pili, naam, Mswaki, uwe mdomo wako uko msafi. Adabu ya tatu kunyanyua mkono, ahsant. Adabu ya nne kumsifu Allah. Adabu ya tano kumsalia Mtume. Hizo tano tosha ama niongeze? Niongeze? Sawa. Katika adabu ya kuomba dua ni mmoja wenu anapoomba dua asipige makelele, ya Allah nataka hivi na hivi. La, hiyo si katika adabu. Allah subhanahu wa ta'ala asema ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbu almu'tadin. Muombeni Allah subhanahu wa ta'ala tadarruan, kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu, with humility, wa khufya, na sauti zenu msizipaze, ya Allah ya Allah, kwa sauti za chini. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri asema rahmatullahi alayhi, laqad kana almuslimuna yajtahiduna fi ad-du'a wama yusma'u lahum sawtun in kana illa hamsan bainahum wa baina rabbihim. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri alipokuwa ni mwenye kueleza maana aya hii asema Waislamu na masahaba walipokuwa walikuwa kina ibada na walikuwa wakifanya bidii katika kuomba dua, na katika hali ya kuomba dua kila mmoja utamwona yazungumza na Allah. Wama yusma'u lahum saut, wala hakuna mtu yasikia sauti illa kana hamsan bainahum wa baina rabbi, ila wasikia sauti usikii, hata usikii yaomba nini, lakini utasikia yazungumza vitu baina yeye na nani? Mola wake. Ulama wakasema katika adabu ya dua si kupiga makelele. Ikiwa ni dua wajiombea wewe peke yako, sawa, kaa kando, usinyanyue sauti. Hamsan, ya Allah, ya Allah. Sijui kama tuelewana. Hivyo ndio ilivyo. Ikiwa ni kwa pamoja, kama ni dua kama sasa tukimaliza tutaomba dua kwa pamoja, lazima msikie sauti yangu, sio? Lakini kama ni wewe peke yako, hii ndo adabu. Tadarruan, kwa unyenyekevu, wa khufya, isisikike. Hamsan, wewe na Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, hakuna mtu asikia. Allahumma inna nas'aluka alkhair, Allahumma inna nas'aluka, Allahumma ya Allah, Allah. Hakuna mtu, wewe na Allah peke yake. Katika adabu ya dua hiyo ni ya sita. Adabu ya saba ni sunna ukinywa maji kunywa kama alivyokunywa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mmoja alikuwa kunywa vipi? Kama vile nilivyofanya. First sip, second sip, alafu ya tatu unakunywa vizuri. Kwa nini? Kuna faida nyingi. Kama kuna gasi kwa tumbo, ukikunywa kwanza wateuka, kunywa pili wateuka, kama kuna gasi, alafu baadaye unaachilia. Almuhim, miongoni mwa adabu za kuomba dua, adabu ya saba ni kuwa mnyenyekevu kwa Allah na kumlilia Allah. Katika hali ya kuwa mnyenyekevu na kumlilia Allah na kuonyesha unyonge na unyenyekevu ni katika adabu ya dua, tadarru. Ama mtu akiwa mustakbir aomba, na akiwa ni mwenye kuomba hawi ni mwenye kuzingatia, aomba kana kwamba yalazimishwa, ya kuwa ni shida. Kwa hivyo katika adabu ya saba ni kwamba uwe mnyenyekevu kwa Allah. Wewe wajionyesha kwamba ni mdogo, naona kwamba Mwenyezi Mungu aweza kupa unachotaka. Katika adabu ya nane, al-azm fi al-mas'ala. Ukiomba usiwe na shaka na kile unachoomba, atanipa hanipi, no. Wewe omba. Hii mambo ya 50-50 na serikali ya nusu mkate Mwenyezi Mungu hana. Wewe muombe Allah ukiwa na yaqeen, kwa sababu ukianza kuwa na shaka ni sababu ya dua kutokubaliwa, ni sababu ya dua kutokubaliwa. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa katika Mustadrak al-Hakim, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah ili hali muna yaqini kwamba atapokea. Katika sababu ya dua kutokubaliwa ni kama unapokuwa shaka na Mwenyezi Mungu. Wewe omba, Allah atakupa moja katika matatu, na Mwenyezi Mungu ni Al-Hakim, ni mwingi wa hikma. Ikiwa hajakupa ulichotaka, ajua kwa nini hajakupa.
Lakini wewe omba, wajua kwamba mimi hapa sitoki 0%. Lazima mimi nitapata kitu. Na Mwenyezi Mungu Al-Hakim, mwingi wa hikma, ajua kwa nini hakupi ulichotaka, ama yajua kwa nini yakucheleweshea. Sometimes the timing is right. Timing za Allah is right. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ajua yakupatia nini wakati gani. Waweza kuomba kitu kwa muda mrefu lakini asikupe saa hiyo hiyo. Usimharakishe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ajua kama kuna kitu hakupi, ajua kwa nini hajakupatia. Na ikiwa kuna kitu amekucheleweshea, wewe mdhanie Allah kwa uzuri kwamba Mwenyezi Mungu hajanicheleweshea hili jambo ila kwa hikma anayejua yeye. Lakini haimaanishi uache kuomba dua. Sijui kama tumeelewana jamani. Katika adabu, kwa hivyo kuomba dua kuwa na yaqeen, usiwe na shaka. Katika adabu ya kuomba dua ni kwamba warudia ile dua tena na tena, si kwamba waomba mara moja na waacha, si ati kwamba waomba mara moja na waacha. Na hii katika ulama wanasema istihbabu al-ilhahu fi dua, ni mtu kurudia tena na tena na tena na tena. Haimaanishi waomba mara moja na waacha, ukawa ni katika wale ambao mimi nimeomba lakini sijakubaliwa. Tumesema Mwenyezi Mungu ni Al-Hakim, na katika hikma yake ajua atakupa nini, ajua hakupi nini, ajua atakupa nini wakati gani, ajua ni hii kipi atakupa saa hiyo hiyo, ajua kipi atakucheleweshea. Lakini wewe mdhanie Allah kwa uzuri kwamba Mwenyezi Mungu ni mkarimu na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa hikma. Waweza kutaka kitu lakini si kizuri kwako. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Aya inaishaje? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah sema mimi najua lakini nyinyi hamjui. Kuna mengine mnataka lakini si khairi kwenu, na kuna baadhi ya mambo hamupendi lakini ni khairi kwenu. Allah asema mimi najua na nyinyi hamjui. Mwakubali kwamba Allah yajua, sivyo? Na mwakubali kwamba nyinyi hamjui, bila shaka. Kwa hivyo go with the flow. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Adabu ya mwisho ya 10 nitakayotaja ni kwamba unapoomba dua, mmoja wenu akili yake na roho yake iwe present pale, usiwe absent. Hadhirun fil jism wa ghaibun fil aql. Wewe mwili wako uko hapa lakini akili iko nje. Na hii si sawa unapoomba dua. Lazima uconnect akili yako na ulimi wako na moyo wako, you must have connection. Lazima ujue wasema nini. Lakini waomba dua kwa ulimi lakini hata hujui, akili iko mbali, hujui wasema nini, it's a problem. Kwa sababu katika sababu ya Allah kutoangalia, waweza kumhimidi Allah ukamswalia mtume, waweza kuelekea qibla ukawa na udhu ukafanya hivi, lakini ukakosa hii moja, dua yako haikubaliki. Dua gani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, wa'lamu anna Allah la yaqbalu ad-du'a, wa'lamu anna Allah la yaqbalu du'a min qalbin ghafil. Allah, jueni ya kwamba Allah hapokei dua kutoka mtu ambaye anayeomba dua lakini moyo wake na akili yake haiko pale. Rabbana atina fid dunya hasana, lakini he doesn't even know, akili haiko pale. Hii dua, siri ya dua yatakana itoke kutoka roho, si ulimi peke yake. Ukitaka dua yako ipokewe, itoe kutoka hapa. Usiombe kama una haraka haraka, ya Rabbi chwa, waenda zako. You are not serious. Waweza kuelekea qibla ukatawadha ukapiga mswaki ukafanya khairi ukamhimidi Allah ukamsalia mtume ukarudia rudia, lakini moyo kama haiko pale, imeenda. Wangapi ambao wanaswali ndani ya swala na sote hutupata, lakini baadaye utaona tu imama amerukua, shangaa imekuwaje? Kwa nini? Baadaye unaona tu imama salama, shangaa swala imeisha wakati gani? Kwa nini? Akili haiko pale. Sijui kama tuelewana. Kadhalika ukifanya hivyo katika dua zako, akili haiko pale, wewe waomba tu, lakini akili haiko pale, Allah hakubali. Wa'lamu anna Allaha la yaqbalu du'a min qalbin ghafil. Allah hakubali dua kutoka moyo ambayo iliyokuwa katika ghafla. Hizi ni adabu 10 za dua. Natumai mkiyafuata nidhamu hii kabla hujamuomba Allah, inakuwa sababu ya Allah kufanya nini? Kupokea. Nataka niwaonye, Na onyo hii nataka muichukulie very seriously, kwa sababu ndo sababu kubwa ya dua ya mtu kutokubaliwa. Katika jambo ambalo litakufanya sababisha wewe kufeli katika maisha ni wewe kula haramu, kula mali ambayo si halali au riziki ambayo si halali. Riziki ambayo si halali katika asili yake kuna haramu, au riziki ambayo ni halali lakini njia uliyopata ni haramu. Ukiwa ni mwenye kutumia riziki ambayo si halali asili yake, nyama ya nguruwe, pombe, bangi, miraa, hii ni riziki ambayo si halali. Ukila kitu ambaye asili yake ni haramu, ni sababu ya dua yako kutokubaliwa. Au yaweza kuwa riziki asili yake ni halali lakini njia uliyopata ni haramu. Maziwa ni halali ni haramu? Halali. Lakini ikiwa mathalan, la samaha Allah, Mungu asijalie, kuna sanduku hapa ya pesa, hakuna mtu msikitini, jamaa chwa akavunja akachukua pesa akanunua maziwa akapeleka nyumbani na mkate. Sasa hiyo maziwa inakuwa ni halali ni haramu? Kwa nini yakuwa ni haramu na asili yake ni halali? Ya kuwa haramu kwa sababu njia uliyopata si ya halali. Sijui kama tuelewana jamani. Na katika sababu ya msingi ya dua ya mtu kutokubaliwa ni mtu kula haramu. Jiepushe na mali ambayo si yako, jiepushe na kitu ambacho si jasho lako, epukana nao. Na ushahidi ya kwamba waweza kuleta hizi adabu na dua yako isikubaliwe kwa sababu ya hii. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atupatia mfano ya mtu ambaye amesafiri, ash'ath aghbar, ukiangalia hali yake yuko katika hali ya unyonge, mnyenyekevu. Yamuddu yadahu ila samaa, anyanyua mkono wake. Sikunyanyua mkono ni katika sababu ya dua kukubalika, lakini ar-Rasul asema wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram, alichokula riziki yake, tumbo yake alichoingiza ni haram, mali aliyotumia, wa malbasuhu, nguo aliyovaa, alitumia mali ya haramu kununua nayo, mali ambayo si yake, si jasho lake. Wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram, na mwili wake imekuwa amepata mwili na nini kwa sababu ya haram. Rasul asema fa anna yustajabu la, vipi Allah atakubali dua kama hii? Kisha Rasul asema yamuddu yadahu ila samaa au yamuddu yadayhi ila samaa, anyanyua mikono yake yote miwili mbinguni, ya Allah, na akiwa ni mwenye kuonesha unyenyekevu, ya Allah. Yaqulu, asema Mtume, ya Rab, ya Rab, ewe Mola wangu mlezi wangu, ya Allah, Mola wangu mlezi wangu. Chakula haram, mavazi haram, mwili imepata kupitia haram. Ar-Rasul asema all this situation fa anna yustajabu la, vipi Allah atapokea dua ya mtu kama huyu? Adui yako namba 1 ya dua yako kutokubaliwa ni riziki ya haram. Believe you me, it's not worth it. It's not worth it. Wewe dua yako kutokubaliwa eti kwa sababu ya shilingi 2-3, mahali umeiba ploti ukauza, umedhulumu mtu ukachukua mbuzi ya mtu umeiba ukauza, yani ukawa ni mwenye kutumia ukachuma mali kwa njia haramu. It's not worth it, kwa sababu hiyo mali Allah hakubariki, na juu yake kuna maswali na kusubiri, na juu yake ni sababu ya dua yako kutokubaliwa. Adui namba moja ya dua yako kutokubaliwa ni wewe kuchukua kitu ambayo si haki yako. Keep away. Haikuletei khairi ya kuletea shari. Adabu hizi zote waweza kuwa nazo, lakini hii ya kula haramu ndio ikazuia kila kitu. Huoni amenyanyua mkono akawa na dua, akawa mnyenyekevu, yamuddu yadayhi ila samahi, ya Rab, ya Rab, ya Rab. Ar-Rasul asema fa anna yustajaba, vipi Allah atakubali dua ya mtu kama huyo? Hasa jiulize, ploti 2-3 umeiba, is it worth it? Na wauliza pesa mmeiba kwa county, is it worth it? Haiwafikishi mbali, wallahi haiwafikishi mbali. Maafa yanayopatikana ni makubwa zaidi. Na Mungu Allah tufahamishe na tujalie ni wenye kukubali, kwa sababu ujumbe ishafika, lakini muhimu ni mtu aipokee na aitekeleze. Bashir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana Ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Allah asema wabashirie waja wangu wale ambao wanakubali kuambiwa kitu. Kuna watu hawakubali kuambiwa. Kuna mtu ukiambia pia achana na mimi. Kisha wale ambao wanaokubali kuambiwa na wako tayari kusikia wako katika hali mbili. Kuna mtu ile maneno amesikia na kuachia hapo hapo, na kuna mwingine anachukua na kuitekeleza. Hasa bishara hii ni kwa wale ambao wanaosikia na kuyafuata. Allah asema ulaika alladhina hadahumullah, hao ndo wale ambao Allah atawaongoza, wa ulaika hum ulul albab, na hao ndo walikuwa na akili. Kwa hivyo naomba nasiha hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na hizi adabu 10 tuyapokee na tuyatekeleze, na onyo kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa anna yustajabu lah, vipi Allah atapokea dua ya mtu kama huyu? Pia mzingatie, kwa sababu adabu mweza kuwa nayo, lakini pingamizi hii moja ika overthrow hizo zote zingine, dua zako zikubalike. Nafikiri imefahamika. Nafikiri imefahamika. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tayari, wale ambao wako tayari kusikia na wako tayari kufuata. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma habib ilayna aliman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna alkufra walfusuqa wal'isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma inna nas'aluka khayra hadha al-yawm fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudah, wa na'udhu bika min sharri hadha al-yawm wa sharri ma ba'dahu. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اصلح أولادنا وأولاد المسلمين. اللهم اصلح أولادنا وأولاد المسلمين. اللهم اصلح أولادنا وأولاد المسلمين. اللهم أنبتهم نباتا حسنا واجعلهم ذرية طيبة. اللهم حبب إليهم المعروف وأهله وبغض إليهم المنكر وفعله. اللهم احفظ أولادنا من المخدرات. اللهم احفظ أولادنا من رفقاء السوء. اللهم احفظ أولادنا من شر شياطين الجن والإنس برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.